Kwenye soma hiyo ndio siku ya mwisho katika wiki tunasoma magazeti. Kwa hiyo naamini leo ni mwendo wa kuchapa nondo kwa nondo, ambapo Jamali Mruma yupo tayari kuweza kusoma vichwa vya habari vyote vya magazeti ambavyo vimeandikwa na wahariri wetu.
Ah, ngoja. Hivi Run for Autism tarehe 4 mwezi wa 4.
Yeah.
Kwa bado siku ngapi kutoka leo?
Alafu na wewe mambo ya kutupigisha hesabu kila siku mimi sipendi.
Na unapenda
Hujatusomesha hesabu sisi. Hujatusomesha hesabu tafadhali. Kama unataka mahesabu yako unaingia kipindi na kalkuleta kama unauza duka.
Sasa simuhesabu.
Tuhesabu nini? Hesabu wewe.
Leo tarehe 6.
Maana juzi kwa mkuu wa mkoa umetuhesabisha hivyo hivyo. Lini umetuhesabisha hivyo hivyo? Unaona wewe tulipia hela kusoma hesabu sisi. Mtu ache bwana Castro.
Kweli?
Hey.
tuache. Tuache mjombani mama, tuache.
Mjomba ni mama, tuache.
Mambo ya kulibatiza hilo jina mimi hawaangalia. Kama kwenda mjomba ni baba. Hivyo suri unaelewa. Uniita mimi mjomba ni baba.
Ogopa sana mwanangu, wajomba ni mieyusho.
Mimi Haya bana, haina shida. Jamal karibu.
Wajomba wajuaji sana.
Afu mbona napenda kupiga picha tumekaa mwanangu. Eti hatunaga mapozi mengine.
Niko na gazeti la Habari Leo bwana, gwiji la habari Tanzania. Haraka haraka kwa zile taarifa na vichwa vya habari ambavyo vimechapishwa hii leo tarehe ya 6 ya mwezi wa 3 2026, na kwenda mdogo mdogo hivyo, na tunakamilisha robo ya kwanza ya mwaka ukiisha mwezi huu wa 3, si ndio bwana eh? Mwigulu ang'ang'ana na watumishi wazembe. Unajua kung'ang'ana?
Unajua mimi ninachompendea Mheshimiwa Waziri Mkuu ni kitu kimoja. Ahadi ni Deni.
Deni.
Chuma kwenye wanaita nini? Hotuba yake ya kwanza baada ya jina lake kusoma pale ndio ahadi aliyoitoa kubwa.
Atapita na nini?
Na fyekeo Na fagio.
Na fagio.
Sasa ndio anaitekeleza. Kwa nini tunamlaumu?
Yani kung'ang'ania, yani hatujamlaumu sisi.
Kaishamfyeka mtu tayari kwani?
Gazeti limeandika Mwigulu ang'ang'ana.
Kaishamfyeka mtu.
Kimya kimya.
Haya.
Jana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan daktari alikuwa anazungumza na baraza la mawaziri jijini Dar es Salaam, na niliona pia wale wasaidizi wake
Maguguni.
Jana Mheshimiwa Rais alikuwa anazungumza baraza la mawaziri jijini Dar es Salaam, na jana pia niliona wale wasaidizi wake. Mmoja kati ya msaidizi wa Mheshimiwa Rais kwenye masuala ya uongozi, Profesa Kabudi Palamagamba John Aidan Mwaluko, nilimuona akiwepo pale
Palamagamba Kabudi.
Palamagamba Kabudi. Nilimuona waziri mkuu mstaafu Majaliwa Kassim Majaliwa. Nilimuona makamu wa rais ni msaidizi, makamu wa rais ni msaidizi, makamu wa rais mstaafu ni msaidizi wa rais eneo la uchumi.
Yeah.
Na Mheshimiwa Rais wakati anaapishwa alisema atawatumia sana, na hata kwenye speech zake tofauti atawatumia sana.
Of course, Mpango ni kichwa.
Kichwa.
Yaani iliendana na jina lake.
Mpango kweli kweli, mpango kweli kweli.
Mpango kweli kweli.
Maneno bana. Kwa hiyo yote waliyozungumza yataanza kungamuliwa kidogo, kwa sababu kile kilikuwa ni kikao cha ndani. Kasa nataka kuniuliza walisema nini?
Na mimi naona
Mimi sikuwa kikao cha ndani.
Kikao cha ndani.
Kile kilikuwa kikao cha ndani. Kwenye round table ile Mheshimiwa Rais anazungumza na baraza lake la mawaziri. Kuangalia je, tumefika wapi, yale tulioahidi wa Tanzania yanakwenda. Dhamana zabuni za kibenki sasa kuhakikiwa kidijitali. Ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Askofu kotini kesi ya kiwanja cha milioni 60.
Askofu
kotini kesi ya kiwanja cha shilingi milioni 60.
Naye si binadamu.
Naam. CCM wasema mtumishi asiyeweza kuwajibika aache kazi mwenyewe. Hautajijuaje kwamba mimi siwezi kuwajibika?
Huko si hatuingii.
FCC yaridhia kampuni 7 zinunuliwe.
FCC ni
Tume ya ushindani. Imeridhia kampuni 7 zinunuliwe. Daktari ahadharisha msongo wa kupitiliza afya ya akili. Jamani, msongo ukipitiliza ni shida.
Jamani, watu msiwaze sana. Watu mmechanganyikiwa.
Unajua kuna kitu mimi nilikijayo kugundua miaka ya nyuma sana. Nahisi niliwahi hiyo taarifa.
Yaani katika vitu ambavyo watu wengi wanatakiwa wavijue, mindset ya kuwaza, ukiwaza sana lazima uwe mwehu.
Yeah.
Kuna kipindi shida zinakuandama mpaka inabidi uwaze.
Shida zitakuandama ndio.
Unajua na yenyewe kuyatoa mawazo yanahitaji msaada. Mimi sikufichi Castro. Unajua kila mtu tunatofautiana kwenye kuhandle vitu.
Shida ndio inaanzia hapo.
Yes, sasa ndio mtu mwingine ni inborn, yani kazaliwa hana kifua hicho cha kuhandle vitu. Mimi nadhani solution nyingi, mwaga nawaambia watu solution ni kuongea.
Watu wengi hawasemi.
Yani mwanangu, chagua mtu wa kuzungumza naye.
Wewe umekaa tu na jambo tu kifuani umekaa.
I'm telling you, yani hakuna relief ya kuitoa Kama kuzungumza yani.
kama kusema.
Kabisa mzee wa kazi.
Watu wanatakiwa waseme, speaking out.
Zungumza.
Yeah, zungumzeni jamani.
Kitoe hicho kitu kitoke. Wewe usijali kwamba nani atakusema.
Nachagua kuzungumza naye. Sasa unaweza ukazungumza, siku hizi unaweza ukazungumza kwa wanaume wenzako afu ukaikuta kwa Mwajuma.
Na ndio hicho,
Haina shida. Si nimetoa.
Hiyo ina shida hiyo, haina shida nini?
Shida ipo. Shida ipo. Yaani wewe, yani hapo ndo unaongeza shida nyingine.
Tafuta Castro. Hey.
Kwa sababu Mwajuma naye anaenda kuzungumza na Amina.
Anaenda kukutia stress nyingine.
Mwajuma naye akienda kusema na mimi naenda namfuata namwambia kwamba mimi ndo nimesema.
Na anaenda kuipindua story yani.
Sasa wewe hapo si unaendelea tu yani hapo unatafuta relief sehemu ambayo haina relief.
Basi.
Naenda kutafuta lile.
Sehemu ambayo haina relief.
Gazeti ni gazeti gani hilo?
Habari Leo.
Habari Leo?
Gwiji la habari Tanzania likamate. Na gazeti la Nipashe hapa, Mwanga wa Jamii. Baskeli za wenye ulemavu zabainika janga kwa wahitaji.
Zabainika baiskeli
Janga baskeli za wenye ulemavu zabainika janga kwa wahitaji.
kwamba hawapati.
Wanapata.
Au ndo zinawafanyaje?
Wanapata. Hivi unajua, na hii sijui kama watu wengi wanajua. Unajua kwamba ili mtu apewe kile kitimwendo anatakiwa apimwe ni aina gani ya kitimwendo kinachoendana na ulemavu wake.
Kweli?
Kabisa kabisa.
Aisee, mimi sikuwa hata najua huo mchongo.
Ndio maana nakwambia watu wengi hawajui.
Mbona tunanunua tu.
Sasa tunanunua tu na tunapeleka misaada, kumbe unaenda kuongeza tatizo kwa huyo mtu.
Kwa maana ya kwamba lazima tukujue una aina gani ya ulemavu ili ya kitimwendo unatakiwa.
Yeah. Na ni aina gani ya kitimwendo? Sio kile kitimwendo tu unachokaa ni kitimwendo. Ni aina kinakuumiza uti wa mgongo.
Kumbe kuna kingine kinaweza kawa ndio kinakuumiza uti wa mgongo.
Yaani baada ya kuponyesha kile kitu
Jesus.
Hiyo
au kukusaidia kinakuumiza.
I say
ni kubwa
Watu
kama hiyo.
sana.
wengi hawafahamu.
Hiyo ni ripoti maalum au ni mwandishi ameandika kwenye?
Mwandishi ameandika. Mimi nishafanya mahojiano na daktari mmoja wanahusika na haya masuala ya viungo bandia, kuchonga hivi na hivi vitimwendo. Ananiambia kabisa ni hii vitimwendo ambavyo tunaletewa msaada, yani mtu ameona kama anamuonea huruma mtu mwenye ulemavu kumletea kitimwendo.
Kama anamuongezea.
Kumbe ndo anamuongezea shida.
Kumbe pale ndo anamuongezea tatizo. Anatakiwa apitie kwanza kwao madaktari wamshauri ni aina gani ya kitimwendo kinayoendana na huyu kwa sababu ya ugonjwa wake huu au kwa sababu ya tatizo lake hili.
Sasa nimeanza kuconnect dots.
Yani changamoto.
Yeah.
Kuna aina ya vitimwendo nimewahi kuviona, vile vya umeme vile.
Yeah.
Vile bana vinatofautiana.
Yeah.
Vya umeme kabisa vile kama ndinga.
Yeah, angalia vizuri, sio kwamba vinatofautiana kwa sababu ya fashion, huyu kapenda hichi, huyu kapenda hichi.
Yaani hata ukigoogle vile vitimwendo vinakuletea aina tofauti tofauti.
Yeah.
Na nadhani vinaelezea pale kwamba hii ni kwa ajili ya huyu.
Mimi nadhani Jamal, hebu mtafute huyo mtaalamu siku moja aje.
Wako pale KCMC.
Hebu tuje tufanye mchakato, tuje tukae na mmoja.
Yani
Hii tuizungumze deep.
Hii tuizungumze deep hii.
kama atapata nafasi ya kutoka KCMC Moshi kuja huku, kwa sababu kile kitengo kiko pale toka, aliniambia toka mwaka 1970 na kitu hivi, ni cha muda mrefu, lakini watu wengi wakifahamu.
Ngoja nikwambie, linalowezekana lifanyike hata kwa simu.
Yeah. Haina shida.
Lakini hii elimu inatakiwa sana.
Inatakiwa, yeah.
Kwa sababu taasisi nyingi, mimi mwenyewe kwa sijui.
Mimi mwenyewe ndo najua sasa hivi yani. Ndo najua sasa hivi huwa tunajuaga tunaenda unanunua tu.
Taasisi nyingi, yani taasisi nyingi zinatoa hiyo misaada ya hivyo
Hapana.
Tunanunua tu.
vitimwendo, tunanunua tu kwa sababu tumeambiwa ni labda ni mfano 50,000 au 70,000.
70,000.
Tunavikusanya kama 100.
Na ametoa.
Tunampigia makofi mtu umetoa. Kumbe ameenda kuwaongezea shida.
Kuongezea shida.
Jesus.
Kwa sababu ni tofauti mtu ambaye labda ana shida ya mguu, ana ulemavu wa mguu, na mtu tofauti ambaye ana ulemavu wa uti wa mgongo. Hao ni watu wawili tofauti.
Kwa hiyo inawezekana mtu mwenye shida ya mguu umempa kitimwendo ambacho kinamharibu mgongo.
Anapewa
Ni somo fulani deep sana.
Deep sana.
Somo liko deep.
Linahitaji ufafanuzi. Tumekuelewa baba.
Sawa. Twende.
Kutoka ndoto ya msichana hadi mhariri mtendaji, gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii ukurasa wa 7 inaelezea kwa kina hapa. Lakini mtandao utapeli.
Mtandao
Mamia mtandao utapeli. Mamia laini za simu, kadi benki za naswa. Laini 110 katika majina tofauti, wamiliki 7, kadi 148 za benki zatumiwa na mtu mmoja kuchota fedha. Wamiliki halisi wanapatikana katika majiji na miji.
hiyo Morogoro.
Hii ni imetolewa na TCRA.
Hiyo habari sio ya Morogoro hiyo.
Wewe Morogoro ulisikia yani ilitoka taarifa kwamba hao wengi wanaochezesha watu kwa simu wanatokea Morogoro.
Morogoro.
Hivi nyinyi mnajua kwamba wale wajuba sasa hivi wana ka technique ka message kao kamoja kapya.
Kapya.
Ako ka message. Ile na ukifanikiwa tuma kwenye namba
Yeah, ila watu wanakutana nayo sana.
kapya yako ujue.
Ila wale jamaa bwana, ukishawashtukia ukaambia bwana acha mambo ya kishamba wewe.
Unaoga.
Sasa mimi waga najipima uwezo wangu wa kupiga titi for tatu uko vizuri. Waga wanakubali. Huwa wanakubali. Yaani nawapiga hadi vitu ambavyo wenyewe yani new release. Ushawahi kupigwa mtu anakutukana matusi new release, hujai kuyasikia kokote.
Kwa hiyo wewe una pesa mpya za matusi.
Kaka mimi nazurura Uswahilini huko nachukuaga vitu. Kwa kijichanganya tunaanza kupambana naye.
Amekula.
Nasema ngoja niende naye.
Andika hapa, baba ana stock ya matusi.
Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu LHRC kinasema serikali idhibitiwe tarehe za kurejesha mikopo yake BOT.
Sawa.
Sasa
Gazeti gani hilo?
Hiyo ni Nipashe Mwanga wa Jamii. Gazeti la Mwananchi liko hapa pia na lenyewe lina taarifa tofauti, linaandika mawakili 40 wapewa zigo migogoro ya ardhi Tanga.
ndio.
Mawakili wangapi?
40.
40 bwana, wamepewa zigo migogoro ya ardhi Tanga.
Kwa nini migogoro? Kwani unajua migogoro ipo kule Tanga, lazima igombewe. Ardhi ni nzuri sana, lakini pia ule uoto wa asili uliopo kule, yani ni kama tourist region sasa hivi ishakuwa.
Tanga patamu.
Watu wanapashobokea. Kwa hiyo najua tu ni wafanyabiashara waisha. Gonga gongale anahitaji ngonga ngongale sijui anahitaji ile.
Wamesha connect.
Bagamoyo fulani.
Noma.
Nyuma ya pazia ugawaji vizimba Kariakoo sokoni. Habari ukurasa wa 2. Bwana Kariakoo bwana, sasa hivi hata panapumua ujue. Pana pumzi kidogo. Nani ameenda siku za karibuni?
Mimi
Panapitika?
nimeenda wiki 2, panapitika sana.
Pako vizuri?
Yeah, pako vizuri sana.
Jamu hivi itaendelea au ndio imeshaisha hivyo au ni swala la muda?
Sijaenda na mwaka.
Jam pale hamna. Hamna.
Hamna sasa hivi.
Lakini kwa tuiache hivyo.
Huko Mashariki ya Kati ni piga ni kupige.
Titi
430. Ukurasa wa 3 wa gazeti hili.
Yaani ndani ntiti nje ntiti.
Lakini kuna gari moja imetrend kupitia hivi vita, naona imetangazwa sana. Ilipigwa bomu. Palikuwa na familia, jamaa yupo sijui alikuwa yeye mke wake na watoto Israel.
Yeah.
Kwa ile bomu likaipiga ile gari. Gari nyanga nyanga. Lakini kwa nini imetrend? Hamna alioathirika kwenye wale abiria na imetoka inatembea. Mwenye kampuni ya hizo gari sasa hivi atatoboa tu sokoni.
Kabisa.
Unadhani? Sokoni atatoboa kwa sababu inaonekana inahimili.
Kabisa.
Au kuona ile tukio lilikuwa la nchi gani sikumbuki. Alikuwa ni kiongozi mmoja alipigwa bomu ile la hapa lile. Unaona ile video?
Yeah.
Ile ilikuwa ni V8 gani sijui inaitwa ile. Inapinda kona jamaa kaka ile lila hapa lile. Inaitwaje ile?
Hilo hilo.
Lile bomu la kuweka.
Wewe umeangalia movie.
Mimi niangalie movie ya nini? Hizo ni story kabisa duniani. Kuna kiongozi alikuwa anataka kuuawa.
Yeah.
Akapigwa bomu la, yani barabarani, ni kwa mfano mtu asimame hapo Mbuyuni hapo. Afu unapiga ile kona ya St. Peters hapo. Alifyatue. Ile V8 ikazabwa, kilichofanya ikainuka tu kidogo afu ikarudi. Bahati nzuri ikaendelea na safari, ikatokomea. Ikasifiwa kwamba ni moja kati ya gari ngumu.
Bomu lile lile kama la Rambo lile.
Ai. Hilo hilo babu, hiyo gari ilipigwa. Nitakutafutia clip nitakupa.
Gazeti la Mwananchi lipo hapa, tunaendelea nalo. Watuhumiwa 10 wanaswa Morogoro kwa kuendesha genge la utapeli.
Ndo hao sasa.
Ndo huo mchongo unaokuwa nakwambia.
Wakutwa na kadi za benki, laini za simu. Ni mkoa uliotajwa kukithiri. TCRA yaelekeza wananchi cha kufanya. Morogoro kuna shida gani?
Home huko.
Okay.
Au tumpigie nani?
Ukifika pale Morogoro.
Unajua ni home hapo.
Tumpigie Boss Faizi tuambie Morogoro kuna shida gani?
Unajua ni mtu wa Morogoro.
Wewe una mikoa mingapi bwana wewe?
Tunaambia. Tunaambia mzee chimbuko lake Morogoro.
Yaani Morogoro kwenu, Mwanza kwenu.
Gutram Itatiro, Ulanga Mashariki. Kamuulize pale. Au muulize Boss Faiz, bwana unamfahamu kuna mtu mmoja anaitwa Gutram Itatiro? Alikuwa anatokea Ulanga Mashariki. Au amuulize hata Babu Tale. Sasa yule mshua yule.
Ya ndo babako.
Sasa kwa nimesemaje? Sasa nikwambia mimi mtu wa Morogoro, nyinyi siamuelewi, ndo nakupa sasa hiyo link for the first time.
Wewe mtu gani wa Morogoro mrefu namna hii?
Nimechanganya Msukuma na Morogoro. Nikatoka Giant. Kwa mimi na ujanja wa Morogoro na ugiant wa Usukumani.
Sasa Morogoro wanapigwa sana. Yaani Morogoro wanatapeliwa sana bana. Morogoro vipi bwana? Boss Faizi vipi huko kwenu namna gani bwana?
Morogoro.
Unataka ugomvi na bosi.
Hapo siku zote tapeli anaenda kwenye sehemu yenye washamba wengi. Hakuna tapeli anaenda kwa wajanja bwana wewe.
Wewe bosi wako mshamba.
Ah, nani kasema? Wewe ndio umesema. Boss Face, Boss Face. Hayo maneno sijasema mimi.
Wewe umesema jamani.
Siku zote matapeli wanaenda sehemu ambayo kuna washamba.
Haya, sasa tafsiri yake nini? Tafsiri yake. Usiruke viunzi hapa. Wewe ufuatilie.
Gazeti la Majira lipo hapa.
Nyie mnanipambanisha.
Bunge kuendelea kufanya maboresho sheria nchini.
Ndio.
Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania bwana linaendelea kufanya maboresho ya sheria nchini, lakini FCC TCRA kuchunguza vifurushi vya mitandao. Bwana, vifurushi vya mitandao vinanikata.
Kaka ugonjwa tushaukubali.
Huo ugonjwa yaani sisi kuhusiana na hicho kitu FCC hata wasihangaike.
Tushapeleka sana hayo mambo, hata nani tushazungumza bwana.
Si tushapeleka sana malalamiko, tushazoea.
Hizo mambo ya asilimia. Mikopo. Hivi mnajua mikopo ya kwenye simu inavyotuzaba?
Tushazungumza hapa.
Riba yake noma. Riba yenyewe si inawekwa kwa asilimia.
Yaani hivi vitu sisi tushazoea kwamba yaani kuna vitu vikituumiza sisi tunaona poa.
Tushajua.
Mimi sijawahi kuumizwa na kitu nikaona poa.
Ewe, kuna muda unaona poa bila wewe kujua kama unaona poa.
Kama umeona poa.
Kwa sababu una uhitaji, ni lazima itabidi hicho kitu. Yaani automatically.
Kwamba Castro nataka kusema tunawapenda lakini wanatuumiza.
Maana yake ni kwamba kama ukitaki hicho kitu, acha kukitumia.
Yaani mimi nakwambia hivi, twende kwenye mfano huu ambao siku zote huwa nasema maskini ana option. Labda mimi niende siku zote hiyo aga inaniuma sana. Unakuta umeenda sehemu kukopa, mfano kwenye sehemu ya kukopa, yani trust me, una shida maybe ya milioni 2 mfano.
Usilie lakini.
Una shida kweli na unahitaji hiyo hela. Ukienda, I'm telling you, njaa ni mbaya sana. Ukienda unausoma ule mkataba, man, unakuta unatakiwa kupewa milioni 2, lakini unaweza ukatakiwa kurudisha milioni 3 maybe na laki 2.
Na huna option.
Mfano. Kwa nini nakwambia sasa inakujaga hiyo ya maskini ana option? Kwa sababu tunakutana nayo sana sisi kwenye heka heka zetu.
Hapo haijalishi umetengeneza faida au umetengeneza hasara.
Yaani brother, haijalishi unafika pale Upande mmoja una shida nyingi, upande wa pili umeshika ule mkataba. Unavyoyasoma yale, yani wewe mwenyewe unaona kabisa ni it's not fair kwa yale masharti yaliyowekwa hapo, lakini sasa huna option, na huku matatizo ni makubwa kwamba ni mara 10 ukubali huu mzigo wa kulipa hivyo ili usolve hivi vitu vya huku.
Sababu
Na ndio maana muda mwingine unakuta maskini anakubali tu kuuchukua ule mkopo, unakuta hata uwezo wa kuulipa hana, ili aklie kwanza tatizo la huku. Ndio tunakutana nao mikopo ya kwenye simu man. Hapo si wanajua kabisa sasa hivi ana hali ngumu.
kwenye mikopo ya kwenye, umesikia, kwenye mikopo hata usi nani, kwenye mikopo ya kwenye simu huko achana napo.
Message inaingia kama unaweza ukakopa hii. Yaani
Kaa kwenye hiyo. Imesema
Vifurushi vya mitandao.
vifurushi vya mitandao.
Sasa nimeweka bando niambia la buku wiki nzima.
sasa na nyinyi hapo ndo naga naanza kumaindi hapo. Mnalalamika sana.
Acha tulalamike.
Wewe haya, umeweka bando la wiki, si ndio? Umepewa MB 800, si ndio? Wewe muda wote kuanzia ule muda umeunga upo tu mtandaoni mtandaoni. MB 800 zitakaa wiki kweli?
Kwa nini zisikae?
Au mnataka buku ndo mkae nayo wiki? Hapana.
Kwa nini zisikae?
Hapo mimi kwenye hii mambo ya mabando hii hapa mimi na utetezi.
Yaani kwa nini zisikae? Yaani kwa nini zisikae huo muda?
Jamani, tulia. Umemaliza?
Bando la wiki, sawa? Bando la wiki umelipia kwa shilingi 1000, si ndio? Umepewa MB 800. We matumizi yako kwa siku ni MB, ni GB 1. How can it survive for the whole week?
Tutoke huko. Nyinyi mko kwenye wiki.
Yeah.
My question is, kwa nini najiunga bando la siku? Unanipa limit ya kwamba ikifika muda fulani lazima liwe limekwisha isha.
Si bando la masaa 24 umepewa 24 hours.
Kwa nini sasa hiyo 24 hours kama sijatumia usiniachie bando langu?
After 24 hours unahesabu vipi?
Sheria nimekupa ni masaa siku zote masaa 24, message ikiingia kwamba bwana umejiunga hichi kifurushi,
Kwa sababu mimi masaa 24 unahesabu vipi? Sikiliza.
Nisikilize.
ule ule muda uliojiunga, ngoja tusaidiane. Sometimes wakati tunayaonea makampuni. Umeshalipia kwamba muda huu labda sasa hivi ni saa ngapi? Sasa hivi naenda saa 2, si ndio?
Bwana
Unajiunga saa 2. Ngoja kwanza Jamali.
tumalizeni mjadala.
Unajiunga saa 2 asubuhi, si ndio? Kuja saa 2 kesho asubuhi ndio kifurushi kinaisha. Lakini saa 2 asubuhi umeanza leo, kuja kufika saa 2 usiku leo leo umeshaongea almost na kila mtu. Imefika kesho, nisikilize, nataka twende.
Wewe unatoka nje ya kii.
Umefika kesho hiyo saa 2 ambapo kifurushi kinatakiwa kiishe. At the end of the day umepewa kifurushi cha masaa 24. Hujatumia hayo masaa 24, bado muda wa kuongea unao. Yakifika masaa 24 masharti yatafuatwa. Kifurushi ulichopewa ni cha masaa 24.
Masharti yafuatwe, dakika zangu na wewe kifurushi changu unapeleka wapi?
Kitumie masaa 24.
Kwani kwenye yale masaa 24 unahesabu vipi? Masaa 3 nilikuwa msikitini.